Haleluya. Haleluya. Wa mambo kadhaa ya kutazama maandiko kwa namna ambayo kwanza itakuwa rahisi sisi kujua namna ya kusoma maandiko. Bwana asifiwe. Na ndio maana nimekuwa nikiwapitisha kwenye Agano la Kale kuwaonyesha mambo kadhaa, tena kwa kutokea kwenye kitabu cha Yohana kama mnakumbuka, tukaanza kuchambua mazungumzo ya Yesu. Angalia mazungumzo ya Yesu na Nikodemo, ikafika hatua tukaanza kuangalia mambo ambayo Yesu alisema baada ya kufuka, Kleopa na yule mwingine. Alafu tukaingia kwenye mstari wa 44 ambao tumeanza kuona ahadi iliyokuwepo katika vitabu vya Musa, manabii na Zaburi. Na baadaye tukaanza kuangalia kwa mifano namna ya kusoma vitabu vya namna hivyo. Bwana asifiwe. Na jana tulijifunza mpaka namna ya kutumia reference kwenye Biblia ambazo ziko chini kwenye Biblia zetu ambazo mara nyingi hatuzitumii. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mzuri sana, naamini kuna watu ambao wamepata practical skills ya namna ya kusoma maandiko. Lakini leo naomba nenda mpaka slide number 24. Leo nataka kuelezea. Jana nilimaliza kwa kusema kama Agano la Kale au vitabu vya Agano la Kale, Mwanzo mpaka Malaki, ni vitabu vinavyofundisha habari za upendo wa Mungu ambao unapatikana ndani ya Yesu Kristo, huo upendo. Basi ni muhimu tukifuatilia maisha ya Yesu tutaona kile ambacho manabii walitabiri, Musa aliandika yakiwa yanadhihirishwa. Bwana asifiwe. Kwa leo tutapitia kidogo baadhi ya mambo ambayo Yesu ameyafanya yaliyokuwa yanafunua upendo wa Mungu au moyo wa Mungu. Nenda mbele. Hapa tulishapita tayari. Tushapita hapo. Nenda tu mbele tena. Nenda mbele. Nenda tena mbele. Nenda mbele. Hapa tulishavuka. Aha, hapo tulishie hapa. Kwa jana tukasema Yesu ndio udhihirisho wa upendo wa Mungu kwetu, si ndio eh? Kwa lugha rahisi, Yesu amekuja kutuonyesha jinsi Mungu alivyo. Na tulisoma Yohana 1 mstari wa 18 ambao unasema hakuna mtu yeyote aliyemuona Baba isipokuwa Mwana ambaye ndiye aliyetoka katika kifua cha Baba. Tukasema Yesu ndiye aliyekuja kutuonyesha jinsi Baba alivyo. Kwa lugha rahisi, kama mtu hamjui Mungu, inabidi amtazame Yesu. Kwa kama Mafarisayo walikuwa wanatafuta Mungu alivyo, mbele yao ya kuambia hivi ndivyo Mungu alivyo. Ndio maana Yesu anajiita nuru, kwa sababu ukiweka nuru giza linaondoka, alafu watu wanaanza kuona rangi ya kila kitu kilichoko sehemu fulani. Bwana asifiwe. Kwa Yesu amekuwa ni picha halisi ya Mungu. Yeye ndiye amekuja kuufunua moyo wa Baba ulivyo. Mungu yukoje kwetu. Bwana asifiwe. Ndio maana tukasoma hiyo Yohana 1:18, lakini pia tulisoma Yohana 14 ambapo Filipo alimuuliza, "Hem, tuonyeshe Baba inatosha." Akamwambia Filipo, uko na mimi siku zote alafu usinijue. Kwa lugha rahisi, kama Filipo angekuwa makini, angemfahamu Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Hii ina maana njia pekee ya kumfahamu Mungu ni njia ya Yesu Kristo, ni kwa njia ya Yesu Kristo. Hiyo inakaa kichwani. Njia pekee ya kumfahamu Mungu au kumjua Mungu ni kwa njia ya Yesu Kristo.
Kwa sababu yeye ndiye aliyekuja kumfunua. Si unajua maana ya kufunua, eh? Kufunua ni kuweka wazi kile ambacho kimefichwa. Mungu amefichwaje? Ni katika mawazo yetu. Nachanganyikiwa. Bwana asifiwe. Kwenye Waebrania 1 pia tuliangalia, mwandishi wa Waebrania anaanza, unajua kitabu cha Waebrania kinamzungumzia Mungu na inaanza kwa kudefine kujitambulisha. Unajua imeandikwaje kwenye kitabu cha Waebrania? Mungu alafu koma. Ndio Waebrania 1:1 inavyoanza, si ndio? Kwa hiyo tulitegemea Waebrania ielezee habari za Mungu. Mungu koma aliyesema zamani na baba zetu kwa njia nyingi na kwa namna nyingi. Mwisho ni picha ya utukufu kwa nafsi yake. Bwana asifiwe. Kwenye Kiingereza anasema the sole expression of God. Maana yake Mungu anajifunua alivyo kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa ukikutana na Yesu unasema wow, kumbe ndivyo Mungu alivyo. Kwa ukitaka kujua Mungu alivyo, angalia kwanza hata kabla Yesu hajafufuka alivyoishi na watu. Ukiangalia tu maisha ya Yesu unasema moyo wa Mungu uko hivi, kwa sababu yeye wakina Yeremia, wakina Ezekieli, Mungu ni mimi. Hivi ndivyo Mungu alivyo. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo Yesu akasema maadamu niko ulimwenguni hakuna mtu ata. Maana yake nuru halisi imekuja. Bwana asifiwe. Na ndio maana nikasema hivi, akaanza kutimua mapepo ili kuthibitisha kwamba aliyekuwa anawapa mapepo watu sio Mungu. Bwana asifiwe. Akaanza kufanya vitu ambavyo hata Mafarisayo walikuwa wanashangaa. Ah, huyu kweli ni Mungu? Kwa sababu ufahamu wao juu ya Mungu ulikuwa gizani, na Yesu amekuja kuwaweka nuruni. Akamwambia Nikodemo, nuru ilipokuja watu wakakataa nuru, wakabaki gizani. Kwa hiyo tukitaka kujua, tukipata kupata nuru juu ya Mungu yukoje, tunamtazama Yesu. Hapa tunasema aha, siwezi kuchanganyikiwa. Kwa badala ya kuimba Mungu, hatua zako, njia zako hazichunguziki, wewe haujulikani. Ni sawa na kusema hivi Yesu hajaja. Ni sawa na kusema hivi Mungu jifunue kwangu sikufahamu. Lakini Yesu alipokuja akaweka clear key picture. Hello. Kwa hiyo ukitaka kufanya machafuko unajiuliza, Mungu ni wa machafuko? Hapana. Umetoa wapi? Sicho alichotufundisha Yesu. Naona ugonjwa Mungu amenipa. Okay, kuna sehemu yoyote Mungu Yesu amempa mtu ugonjwa? Kama hakumpa, in fact aliwaponya wote waliokuwa na haja ya kuponywa. Tena wote waliokuwa na uteso na ibilisi aliwaponya wote waliomjia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiona una ugonjwa, una ujasiri wa kukemea kwa sababu hujatoka kwa nani? Umejifunza wapi? Kwa njia ya Hello. Bwana asifiwe. Kwa ndio maana hii slide, Yesu ni udhihirisho wa upendo wa Mungu.
Ndio maana nikakwambia kuna maneno ya mtaani huwezi kuyachukua kwa habari ya Mungu. Mtu akianza kuambia yule aliyekunyima aliyekupa wewe ndiye aliyeninyima mimi. Maana yake unasema unajua Mungu ni noma. Sometime anakanyaga gia anamwambia wewe chukua, wewe sikupi. Sasa akijitahidi kufanya kazi akiona atoboe anasema kuna wengine tu Mungu kawaandikia. Unajua Wakristo wengine wanachekesha kweli. Mtu anaenda kwenye interview hajajiandaa vizuri akashindwa, alafu anasema nina roho ya kukataliwa. Alafu anamwambia Mungu ninaomba unipe kibali, kama vile Mungu hamkubali. Anaanza na maombi ya kuvunja laana za ukoo. Ghafla anasahau ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Wakati wenzako wakitoka kwenye interview wamefeli, wanaenda kucheki CV yao, wanarekebisha nini, wanaingia YouTube, wanaangalia namna ya kuboresha skills zao kwenye interview. Lakini wewe unaanza superstition. Inawezekana wakati naondoka nyumbani kuna mtu alitazama kwa jicho baya. Wewe si uganga jamani. Ah, sio nyie, ampo hapo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumeona kwamba ukitaka kumjua Mungu, face Jesus. Ndio maana anasema Yesu. Hey. Kiingereza wametumia Jesus is the image of the uninvisible God. Sijui kama unaelewa maana yake. Maana yake Mungu alipotaka kujifunua kwetu akamtuma Yesu. Ili kila mara unapotaka kusema Mungu yukoje, unamtazama yeye. Bwana asifiwe. Kwa hiyo je, Mungu amesema na sisi? Ndiyo. Amesema na sisi wapi? Kwa njia ya mwana. Kwa Yesu ni lugha ya Mungu. Kwa Yesu ni kama Mungu anasema mimi ndivyo niko hivi. Bwana asifiwe. Amejiweka wazi. Sasa leo unakuta mambo ambayo Yesu alikuwa anawafanya, Wakristo leo hawataki kuyafanya, wanafanya kinyume. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Kwa baada ya hapo tunaweza kwenda mbele kumwangalia sasa huyo Yesu na mambo aliyotufundisha na mambo aliyoyafanya ili tujue baba yetu yukoje, ili tuwe na confidence kwenye mahusiano. Unajua huwezi kuwa na mahusiano thabiti na mtu usiyemfahamu eh? Achana sasa, yani nilipokuona tu nikakupenda, that's infatuation. Ile tu nikakupenda. Kaa naye wiki 2, 3, 4, 5 ukimfahamu, alafu unajisikilizia tena kama bado ipo. Bwana asifiwe. Wanasemaga love at the first sight. Hivi kuna love at the first sight? Eh? Kuna love at all sights. First, middle and last. Bwana asifiwe. Twende slide ya mbele. Sasa tunataka kuangalia mfano mmoja baada ya mwingine. Twende mbele. Twende mbele. Yes. Tutumie habari maarufu. Sema habari maarufu. Kwenye Luka 15 kuanzia mstari wa 11. Hii habari huwa tunaita mwana mpotevu. Mmewahi kusikia mwana mpotevu eh? Mnamjua eh? Hamjawahi kukutana naye ila mnajua habari zake. Sasa mimi sijaandika mwana mpotevu makusudi kale. Sijui kama Kiswahili Kiingereza kimekaa vizuri hapo. Sijaandika mwana mpotevu makusudi kale. Hiyo iko kwenye dictionary yako. Kwa nini sijaandika mwana mpotevu? Kwa sababu wote wawili wale wana walikuwa wamepotea. I will prove. Wote walikuwa chaka. Mmoja amepotelea nje ya geti, mwingine akapotelea ndani ya geti. Lakini wote walikuwa wamepotea. Kwa mimi nimeandika habari za wana wawili. Bwana asifiwe. Sasa fast forward kwa sababu mstari uko pale, ngoja nisisome. Nitakuelezea tu taratibu. Mmoja yule mdogo aliomba sehemu ya mali inayomwangukia. Alafu baba hana noma akamwachia. Alafu akaenda huko mbali, akaenda kutapanya. Unajua nafikiriaga ile habari ingebadilika kama yule kijana asingetapanya. Angekuwa shujaa eh?
Kama akachukua vitu, alafu jamaa akaenda kuinvest, anakuja kumtembelea baba yuko na mali zaidi. Kosa ni kwamba kaenda akatumia, alafu kaja ameisha. Story ingebadilika, si ndio eh? Tungesema da, yule kijana independent. Yaani ameona asimlemee mzee, kachukua vitu vyake kaenda kumake, alafu anakuja na magari 200, anambia mzee unataka gari gani? Hummer, Harrier. Story ingekuwa tofauti. Lakini jamaa alikuja choka mbaya. Misosi imeishiwa, ameishiwa mpaka akaenda kula kwa nguruwe. It means hata ugali, chakula, mlo wa kawaida alikuwa hapati. Alikuwa ameisha kabisa. Bwana asifiwe. Alitapanya mali. Unajua mali huwa hazina adabu. Ukizitumia zinatumika eh? Hazikuangalii sura. Ukitumia vibaya na zingine zinatumika vibaya. Unajikuta zimeisha, unaweza zimeenda wapi? Zinaenda tu vizuri, wewe toa. Bwana asifiwe. Kwa baada ya kumaliza, amekula, amepata shida, wazo likamjia kichwani. Lililomjia ni kwamba amekumbuka habari za baba yake. Alichokumbuka ni nafasi. Nafasi aliyokumbuka sio aliyokuwepo, ni nafasi ambao wako wafanyakazi wa baba yake. Akasema, unajua kwa baba yangu kuna watu wanakula na kushiba, lakini wafanyakazi. Akasema nikienda, the position nayotaka ni kwenye mfanyakazi. Anipe tu hata kazi alafu nile. Bwana asifiwe. Alipofika nyumbani, kabla hajafika nyumbani, akaenda akiwaza ya kwamba nikifika najua nitakachofanya. Kwanza nitapiga magoti, nitaomba msamaha, nitamwambia baba nimekukosea. Juu ya nini? Juu ya nini? Juu ya nini? Juu ya nini? Mbele yako na mbele ya mbingu. Sema swaga. Swaga maana yake style ya ameandaa presentation. Sasa nikitokea tu baba nitaanguka mbele yake, nitamwambia 1 2 3. Baba yake alipomuona kwa mbali, angalia perception tofauti. Baba yake alipomuona kwa mbali, tofauti na ambavyo tunatarajia, yule jamaa ambaye amechukua mali kabla sijafa. Unajua kwamba urithi kabla mtu hajafa maana yake unamwambia umekufa, au sio? Unaomba akaanza kugaia. Hii kama mzee huwezi kutengeneza hela nyingine. Hiyo ilionayo tugawane. Maana huwezi tena kutengeneza nyingine. Alafu babake akamkimbilia. Unajua ukisoma vizuri hakupata hata nafasi ya kuomba msamaha. Tunaelewana? Ngoja niwasomee. Maana upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Sawa? Kwa sherehe ilifanyika, si ndio? Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka. Mnaona anavyoitwa? Alikuwa amekufa naye amefufuka. Juzi nilikwambia hivi, mtu ambaye si mwamini, ambaye hajampokea Yesu Kristo, sio kwamba tu atakufa, lakini tayari ameshakufa. Si ndio? Ndio maana nikasema hivi, hatusemi hivi nenda katoe maisha yako kwa Kristo. Actually unaenda kwa Kristo upewe maisha kwa sababu wewe tayari ushakufa. Mnakumbuka eh? Ndio maana nasema aaminie hata hukumiwa, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Anasema angalia. Aha, kwa hapa mwana wa kwanza kesi iliisha. Alikuja kuonyesha kwamba nilifanya kosa, lakini baba alichokifanya kwanza kuhesabu makosa yote aliyofanya. Alichokifanya ni kumpokea, alafu alivyompokea ni na kumrudishia nafasi ya mwana. Hakumpeleka kwenye nafasi aliyoomba. Bwana asifiwe. Alitaka tu nafasi ya utumishi, lakini baba hakumweka mtoto wake nafasi ya utumishi.
Alimrudishia nafasi ya mwana, ndio maana akamvalisha na pete kidoleni, akamvalisha na vazi, kumuonyesha kwamba what you lost you have back. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tuangalie yule mkubwa alifanyeje. Alafu tuwakompare hao wana wawili. Yule mkubwa alichokifanya ni hivi. Basi yule mwanawe mkubwa, mstari 25, alikuwepo shamba na alikuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Alikuwa shamba, maana yake alikuwa anafanya kazi, si ndio? Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Nini anauliza? Habari za kelele. Mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika. Akafanya nini? Akakasirika. Amekasirika kitu gani? Akakataa kuingia ndani. Woo! Sio kukasirika tu, na ndani akakataa kuingia. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama mimi nimekutumikia miaka mingapi hii? Sema utumishi. Aha. Kwa huyu ni mwana, yuko nyumbani lakini akili yake ni ya kitumishi. Amesemaje? Unajua nimekutumikia ni kitenzi. Nomino yake ni nini? Utumishi au mtumishi au mtumwa, sawa? Bwana asifiwe. Anamtumikia baba ili baba amfanye mwana, apate benefit za wana wakati ni mwana lakini ana akili ya kitumishi. Alikuwa amepotea hajapotea? Ngoja baba uone baba alivyosema. Lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Kwa shida yake ni kwamba mwenzake amefanyiwa na ikamuuma. Jealous, eh? Bwana asifiwe. Akamwambia, baba anamjibu, mwanangu, huu pamoja nami siku zote na vyote nilivyo navyo ni vyako. Kwa hiyo kinachomsumbua huyu ni mwana, lakini hajui kama vyote alivyo navyo baba ni vyake. Nitakuonyesha. Hawa wanaonyesha aina mbili za Wakristo. Muogopa yule mwana mkubwa, kwa sababu yule mwana mkubwa ni mtu ambaye amepewa uwanja wa uhuru, lakini hautumii uhuru wake. Alivyo navyo baba ni vya kwake, lakini hawezi kufaidi kwa sababu ana mawazo ya kitumwa. Ni aina ya Mkristo ambaye yupo lakini anajitahidi kila siku kumpendeza Mungu ili Mungu amkubali. Ngoja nikwambie, hatujitahidi kutenda mema ili tumpendeze Mungu. Mungu amependezwa na sisi, ndio maana tunatenda mema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hatujitahidi kumpendeza Mungu ili Mungu asema, ya sasa wewe ni mwanangu. Mungu katika Kristo Yesu amependezwa na wewe tayari, anakuita mwana. Kazi ya kufurahia, kazi ya kutenda matendo mema ni kuonyesha ulicho nacho, sio kutengeneza uwe. Ningesema hivi, in Christ is not to do to be, it is we are so we do. Tasema kwa Kiswahili. Bwana asifiwe. Hatufanyi ili tuwe, tunafanya kwa sababu ndivyo tulivyo. Changamoto ya watu wengi ni kwamba wanafikiri wakifanya matendo mema ndio Mungu atawakubali. Sikiliza, unaweza ukafanya mema, Mungu akipisha kwenye screen yake yale matendo mema yakawa maovu.
Unajua maana ya matendo mafu? Matendo mafu sio matendo mabaya. Ni matendo mema yanayofanywa kwa lengo baya. Ngoja nikwambie. Bali nikuelezee vizuri. Mimi ninaweza nikatoa sadaka na wewe unaweza ukatoa sadaka, tukatofautiana sadaka zinavyokubaliwa mbele za Mungu. Unamjua Kaini na Abili? Wote walitoa sadaka. Watu wengi wanafikiri Kaini alitoa mazao ya mashamba yaliyochoka choka. No. Tofauti ya Kaini na Abili, Abili alitoa kwa imani. Kaini hakutoa kwa imani. Kutoa kwa imani maana yake nini? Mungu nafasi ya mtu ambaye Mungu amemkubali tayari. Ngoja nikwambie, we don't do good to impress God. We do good to express God. Yaani sisi ni wana wa Mungu, ndio maana tunafanya mambo ya kimungu. Hatufanyi mambo ili tuwe wana wa Mungu. Sikiliza. Scenario za kawaida za maisha. Imagine mtu anasoma Biblia usiku kwa sababu asiposoma ata feel guilt. Oh, nisiposoma. Mimi nasoma nimfahamu baba yangu, kwa hiyo nasoma kwa furaha. Lakini mwenzake anasoma, itakuwaje nisiposoma? Mapepo yatakuja usiku, yatanikalia. Mwingine anasoma, unajitahidi kila siku kumwambia Mungu, angalia, tunamhonga. Ambia Mungu, mwana yule mkubwa. Unajua unaombaje? Mungu nikumbuke mtumishi wako. Nimeenda Umasaini, nimehubiri. Nimefanya project 200. Wamasai 190 ngapi wameokoka. Mungu naomba niangalie kwenye uchumi wangu. Maana yake namwambia Mungu, wewe baba noma sana. Kwanza hujielewi. Nimekutendea, fanya. Maana yake hata kama alikuwa amepanga kufanyia mambo mema, unamwambia kula kona kwanza. Angalia nilichokifanya. Umeona? Moja ni matendo ya imani, nyingine ni matendo mafu. Kwa nini mafu? Kwa sababu nia imekufa. Ndio maana wengi hawatendi matendo mema kwa furaha. Dada anaomba mume yuko mbele za Mungu asema, Baba, niangalie. Nimetunza ubikira wangu. Sijawahi kutembea na mume wa mtu. Mungu naomba unipe mume mzuri. Unajua Mungu nimetenda sana. The moment anaomba hivyo, actually haya maombi hayatoboi. Kwa sababu hata kilichokusaidia ubaki hivyo ni neema ya Mungu. Unge recognize kwanza kilichokusaidia, ndivyo uanze kwenda mbele. Sio uangalie ulichokifanya alafu mwambie Mungu fanya. Mwambie Baba, nimekutumikia, kwanza nimetoka shamba. Alafu anakuambia mwanangu, vyote nilivyo navyo ni vyako. Utakatifu wangu ni wako, wema wangu ni wako. Fanya kutokea hapo, usifanye upate. Kwa hii sadaka ya kujimaliza lazima Mungu atokeze. Lazima. Oh. Na umetoa na moyo unauma. Unajua sadaka nzuri ni ile inayogusa moyo. Moyo unauma. Yeah. Baba anasema sikufurahishwa nao. Kwa nini? Kwa sababu ametoa, sio kwa sababu anapenda. Ndio maana Paulo anawaandikia Wakorinto, ninaweza kutoa mwili wangu wote niungue moto, lakini bado kwenye upendo nikawa dash. Ninaweza nikawa vitu vyangu vyote nikawapa maskini, alafu kumbe ikawa zero mbele. Toa kama mtumwa, hautoi kama mwana. Kwa Kwa sababu mwana anataka kumfurahisha babaye. Anasema mwana kulipa. Sisi tu binadamu wenyewe, muulize mzazi yeyote, hataki kulipa fadhila na mtoto wake. Anataka aone mtoto wake anafanya kwa sababu anampenda, sio anamlipa. Ndio maana utakasirika mtoto wako akikuletea kitu ili akuimpress. Alafu anasema anakusaidia, alafu anasema siku ukifa anasema angalau mama amekufa. Alikuwa ananitesa sana. Nilikuwa najitahidi kumpa ili angalau anione mwanae. Lakini ukigundua, imagine ya kwamba huyu mtu anakupenda tu naturally. Hivi can you imagine ugundue mume wako ana, hasa kwa wale ambao wanaoa na kuolewa. Imagine unagundua sababu ya mtu kufanya anayokufanyia sio kwa sababu anakupenda, ila kwa sababu kuna kitu anakiona kwako. Unasikia, unajua bwana, yule dada sio kwamba anampenda sana. Unasikia wako saluni wananyoa, alafu mko saluni ya kike mnasikilizia. Unasikia umbea unapita juu ya dirisha. Unasikia sauti ya mchumba wako. Maneno yake utakayosikia. Unajua bwana, sio kwamba nampenda sana yule dada. Kuna wadada wazuri huku mjini na wakubali kinoma. Ila yule mimi najua yani kuna connection iko kwenye familia yao. Nikiingia nitaondoka na hela ndefu. Unasikia? Unasikia? Uchumba unafanyika utafanyika? Hata ukifanyika unajua hapa hapendwi mtu, inapendwa kitu. Luka 18 kuanzia mstari wa 9, kuna watu wawili walienda kwenye maombi. Mmoja anaitwa Farisayo na mwingine mtoza ushuru. Farisayo alikuwa na matendo mema, mtoza ushuru hakuwa nayo. Hata kama alikuwa nayo hakuyasema kwenye maombi. Sikiliza maombi ya Farisayo. Kama anamwambia Mungu, tega sikio nikupe dozi. Kwanza nafunga mara 2 kwa wiki. Anasahau kuna wengine wanagonga 7. Hem, tuache tu. Yote. Alafu akapiga hivi, si kama huyu. Maana yake unamwomba Mungu, unamzodoa mwingine. Unajua kuna shuhuda mimi siwezi kusikiliza. Kwenye ile ajali, nashukuru Mungu kwa neema yake. Tulikuwa watu 16. Wakafa 15, kabaki mimi mwenyewe. Mungu ni mwema sana kwangu. Unajua anasemaje? Na kwa wale Mungu ni katili. Sasa fikiria unatoa ushuhuda, alafu mimi mtoto wangu kafia kwenye ile ajali. Mungu anakuaje kwangu? Imagine tu umepeleka uwezo wako umepungua, umepeleka watoto shule. Mmoja international, mwingine hujaweza kumpeleka international, labda hela ilikuwa ikuwepo. Alafu kwenye kushukuru mbele anasimama, namshukuru mama yangu amenipeleka international. Kwa kweli ananipenda sana. Alafu yule mwingine anasemaje? Ushuhuda wako utakuwaje? Kwa hiyo akasema mimi sio kama mtoza ushuru huyu. Angalia maneno ambayo Yesu amesema. Mtoza ushuru alichokifanya alipoenda kuomba hakuweka. Mimi naamini yule mtoza ushuru inawezekana hata alikuwa anapenda watoto wake, ila hakutaja hiyo kama kigezo cha kukubaliwa na Mungu. Yeye alichokifanya aliutazama wema wa Mungu, hakutaja zake. Alisema maneno marahisi tu. Kwanza hakuinua uso wake akatazama chini. Alafu akasema mimi ni mwenye dhambi, ninataka rehema zako. I need mercy. Alafu baada ya kuonyesha kwamba anahitaji rehema, kilichofuata ni nini?
Yesu anasema hakika mtoza ushuru ameondoka, maombi yake yamesikiwa. Jamaa hajasema anatoa zaka. Jamaa hajasema anafunga mara mbili kwa wiki. Kutoa zaka ni mbaya? Hapana. Kufunga mara mbili kwa wiki ni mbaya? Hapana. Ubaya ni nini? Moyo. Nia. Kilichosukuma afanye. Mungu anatufundisha upendo wake ndio unaotuvuta kwake. Mungu anataka tuangalie wema wake. Akasema ameondoka yule mtoza ushuru. Imagine, unajua mtoza ushuru Kiingereza wanatumia neno publican. Publican maana yake watu wanajulikana kama ni waovu mtaani. Alafu kwa nini Yesu atumie mifano migumu kama hiyo? Mtu ambaye tunamuona kanisani anatoa sadaka vizuri, tunamuona yuko kwenye mifungo, anayehudhuria ibadani, sikiliza, lakini ukifanya hayo mambo bila kuwa kwenye msimamo mzuri, yale mambo yanakuwa ni hasara. Unakuwa unapoteza muda, unakuwa unapoteza sadaka zako, unakuwa unapoteza mafungo yako, unakuwa unapoteza kusoma kwako Biblia. Sikiliza, hatufanyi mambo tumvute Mungu. Mungu haongeki. Tunafanya kwa sababu tuna respond upendo aliotupa. Nataka nifahamu baba yangu, ndio maana nasoma Biblia. Nataka niwasaidie watu wengine, ndio maana natoa sadaka. Nataka nafunga ili ni meditate mambo ya Mungu, nikuwe kiroho katika baba yangu. Sifanyi kwa mtindo mwingine. Ukifanya tofauti na hapo, kazi yako msingi wa utendaji wa Mkristo ni katika upendo wa Mungu. Maana dini zingine zote zinafanya matendo mema, lakini ni mafu. Niko kwenye mifungo, nataka Mungu aniongezee mafuta. Maana yake usipofunga hawezi kuongezea. Siku anataka kutumia kufanya muujiza mkubwa, unaogopa. Ni nini? Ana kansa. Na wiki tatu sijafunga, sijui kama ataponya. Sijahonga, maana sijamuhonga Mungu kwanza. Kwa kama sijahonga, atanitumiaje kuponya? Nini? Wewe sio mtumwa. Wewe ni mwana. Wewe sio mtumwa, wewe ni mwana. Uko nyumbani kwa baba yako, vyote alivyo navyo ni vyako. Upendo alio nao ni wako, wema alio nao ni wake, alio nao ni wako. Upendo wa Mungu uko ndani yako. Siku ulivyoamini amemimina ndani yako roho wake. Acha maombi ya Mungu, naomba unipe upendo. Anza kuomba Mungu, nadhihirisha upendo wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yule mwana tunasema sio mpotevu, lakini mshikaji kapotea balaa. Bora yule, naona yule kesi yake imekuwa solved. Kesi ya yule mwingine hatujaona ikiwa solved pale. Imehang. Bwana asifiwe. Maana yake yule aliyeko nyumbani kapotea, aliyeko nje kapatikana. Tazama wema wa baba yake tu. Bwana asifiwe. Ndio maana wema wa Mungu ndio unaotuvuta ili tupate kutubu. Wema wa Mungu ndio unaotubadilisha. Tunaanzia pale Mungu alivyotupa wema, tunaanza kwenda mbele. Bwana asifiwe. Mbona hawa wana wawili walivyokuwa? Wewe ukijiona uko wapi? Wewe una matendo yetu hayamuhongi Mungu. Matendo yetu ni expression ya Mungu tuliye naye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunazaa matunda kwa sababu tuko ndani ya mti sahihi. Hatuzai matunda ili tujikute ndani ya mti sahihi. Actually, mparachichi hauzai, ni mparachichi ndio maana unazaa maparachichi. Hauitwi mwanamke baada ya kupata mimba. Wewe ni mwanamke ndio maana unapata mimba. Kwani ni ngumu hiyo? Ndio maana Mungu alichokifanya ili amsaidie mwanadamu, cha kwanza akaweka deposit ya wema wake ndani yako. Ndio maana akasema moyo wa Like my father. Cha kwanza alichokifanya ni kunipa kitu chema ndani yangu ili niuishi wema kutoka nje. Sitoi sadaka ili niwe mwema. No, wema wa Mungu uko ndani yangu. I release. Penda. Bwana asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo? This is very important. Kwa hiyo ndugu yangu, inawezekana kuna maombi unaomba lakini yanagonga mwamba kwa sababu unaomba kwenye sehemu isiyo sahihi. Unaomba kama mwana aliyeko nyumbani. Sikiliza, unaumwa, unamwambia Mungu kumbuka sadaka zangu. Unamwiga Hezekia mwenzako. Wakati Yesu kwa kusema tu vile kamponda Hezekia. Hezekia anasema kumbuka nilivyoenenda mbele zako kwa ukamilifu. Nina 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 nina. Yesu anasema hivi, no! Huyu alivyokitaja, kumbuka moyo wa Baba uko ndani ya Yesu, sawa? Unajua Mungu kwamba amejibu maombi yako haina maana umepatia. Ame override kiwango cha ujinga wako ulio nao akafanya. Musa aliambiwa agonge mwamba mara moja, akagonga mwamba mara mbili na bado maji akatoka. Mungu alikuwa anawaangalia wenye kiu. Lakini akamwambia, wewe mshikaji umekosea kupiga, ila mimi nimetoa maji. Sio kwa sababu umepatia. Zamani nilikuwa nikiamini ukiona ni swala la 9. Collection. Baba kwenye data. Kesho. Unajua mimi wakati natafuta mchumba, nilikaa Mlima Duluti siku 3. Yaani niliposhuka tu nikakutana naye barabarani. Watu wote wanachukua formula. Kila mtu anapanda mlimani. Akishuka tu akutana na kimeo. Akishuka tu. Unajua ukitaka kumpata mume wako, kwa mfano mimi. Yaani nilienda tu nikasimama kando ya njia akanisalimia. Kuanzia wakati huo nikampa namba. Na wewe nenda kagae namba. Watu wanapenda kanuni 15 za kuhakikisha Mungu anajibu maombi yako. Kanuni pekee ambayo Mungu anatumia kujibu maombi yako ni kwamba wewe ni mwanae, uko ndani ya Kristo. Basi. Kuna vitabu ni sumu. Kanuni 15 za Mungu kujibu can you imagine? Anza na toba. Baba, nakuja mbele zako, ninajitakasa, ninajiosha. Unajua kumwendea Mungu namna hiyo ni kwamba unajua Mungu ndiye anayetakasa, eh? Kwa actually anatakiwa come as you are. Mimi sikiliza, mimi sinaga swaga kwenye maombi. Kama naongea na dingilai. Hamna kupita kona kona. Hatua ya kwanza. Hapo manake nimefungua mlango wa kwanza. Mungu amenisamehe. Sasa Baba umenisamehe. Samehe dhambi zangu zote. Hivi kuna mtu ananawaga ili akaoge bafuni?
Sasa ili ukamkute mwenye kutakasa. Sawa? Ndugu yangu, yule mtoza ushuru hakuwa na swaga kabisa. Unaona maombi yake ni short clear, eh? Ni rehemu. Nukta. Kama hivi alipoondoka yule, maombi yake yamesikiwa. Alafu anasema maana Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa wanyenyekevu neema. Okay. Kwa hiyo nisikize vizuri. Kwa hiyo kiburi sio kusema uongo. Kiburi ni kusema ukweli kwa nia mbaya. Je, anafunga? Ndio. Anatoa zaka? Ndio. Unajua hakusema uongo, eh? Lakini nia yake, mimi sio kama hawa. Nitazame, maana yake unaweza ukamchunia yule, lakini ukanicheki mimi. Unajua kwa nini Wakristo wengine wana stress? Wanampiganisha Mungu na watu. Mungu. Huyu dada akaja kanisani, ndio juzi tumetoka kumhubiria, kaokoka. Amekuja tu tangu kanisani, amekaa tu wiki, eti amepata kazi nyingine, ameachana ukahaba. Hey, mimi ninaomba Mungu, ni mafungo. Huu ni mwaka wa 3. Mimi naomba tu nipe ICT. Yeye kapata kazi, baada ya mwezi ameonekana yuko vizuri, kapewa na haria. Moyo. Ukiingia kwenye maombi, ui, ui, Mungu nisikie, nisikie. Mchungaji anaomba, wewe unamwaga machozi, lakini machozi yako sio upendo wa Mungu unaokugusa, ni uchungu. Basi anaona kulikuwa na upako, watu walibubujika, kumbe amebubujana. Najua hujaelewa. Nimenena nitafsiri baadaye. Kweli. Do it simple. Uone mambo Mungu anafanya. Sikiliza, nikuambie siri. Mambo tunayoyaona ni magumu, Mungu ili afanye apate sifa, huwa anafanya virahisi sana. Lakini sisi tunafikiri the complex things require complex strategy. When it comes to God, complex is simple. Very simple. Ndio maana ngoja nikwambie, hata niseme tu hili kwa sababu linasumbua. Unajua hata sasa hivi kwenye kuoa na kuolewa iko complex. Actually, mafundisho mengi ya urafiki, uchumba hadi ndoa yanafanya mambo ya kuoa na kuolewa yawe complex. Nasema vizuri. Niwaambia siku moja rafiki zangu, Mungu hawezi kutupa kitu kizuri kama hicho. Mahusiano ya M na K, lakini mtindo wa kupata mgumu. Unajua kabla hujaoa, kuna hatua za kufuata. Nimfuata mke wangu akiwa kabla hajawa mke wangu, nikamwambia besi, nataka tupige live wawili. Sasa alikuwa kidogo mtu wa dini. Mtu wa dini maana yake mfumo wake alikuwa anawaza tu protocol, hatua 10 za kuna. Akaniuliza, umeomba kwanza? Nikamwambia best, sijaomba. Nilipokuona tu moyo wangu akasema ndi. Na unajua tumekaa na kucheki cheki tu, nikaona yes, this is perfect. Nikamwambia sasa tumeishi miezi kadhaa hivi tunapiga tu story. Nilipo introduce akaleta dini. Maana amefundishwa kabla hujapata, hakikisha kwanza ametoka kwa Mungu. Namna ya kuhakikisha kwamba ametoka kwa Mungu, kwanza piga mafungo. Alafu ukipiga, alafu piga tatu kavu. Hello. Alafu hiyo tatu kavu ambatanisha na sadaka. Alafu ukiambatanisha na hiyo sadaka. Oh. Na hiyo sadaka usimpe mtu mwingine. Mkabidhi mtumishi mkononi. Yaani ule mkono ule. Unajua, unajua kabla ya kukutana naye hata mimi nilikuwa wa dini.
Maana mimi nilikuwa nimempenda mdada, nikasema namna ngoja kwanza nimshikilie madhabahuni, nikatoa sadaka. Mtu mwenye akili unataka umshikilie madhabahuni ili asichomoke. Oh, wengine wasimuone, ninamzunguka na damu ya Yesu. Ninaweka ukuta wa moto. Acha uchawi esei. Kama una upendo ungeacha afanye machaguo. Maana yake hapo nafanya udikteta. Nazungusha moto. Ile ukuta unakaaga wapi wa moto? Kilomita ngapi? Diameter. Radius ni ngapi? Wakimtazama tu waone kama ana mavi usoni. Mambo ya kiganga kabisa mama ati. Alafu anacheka wakati hapo. Yaani msichana akimtazama, yaani aone kinyaa. Ni wangu tu, wangu tu, wangu tu. Hallelujah. Asante Bwana kwa kunijibu maombi haya. Alafu yeye mwenyewe anasema kwa jinsi nilivyokaa na huyu jamaa hatuna future. Direction yangu na yake tofauti. Alafu wewe unamshikilia, alafu anasema unamshikilia wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Relax. Life is not hard the way you think. Napendaga mama anapoishi na baba. Yaani ni kishikaji tu, maisha wana enjoy hamna. Lakini sasa kuna watu na maisha na yenyewe anafanya hivi. Hii dunia hujaja kufa kwa stress. Umekuja kula bata. Na ndio maana Yesu akaondoa kwanza dhambi ndani yako ili unyanyue mikono juu uweke shida chini. Sijasema wimbo wa mtu. Mungu anatupenda, acheni utani. Anashangaa wana wanahangaika kama watumwa. Kama unaenda shambani kwa Bwana ni kwa sababu unampenda baba yako na unataka watu wengine waokoke na unataka, yes, do with that motive. Do to express, not to impress. Hatumhongi baba yetu? No. Actually, mimi nategemea Mungu anifanyie Massachusetts kuliko yale niliyomfanyia. Ndio maana wingi wa neema yake. Mungu naomba sasa nitafutie gari. Nimetembea kwa miguu sana. Nimehubiri mtaa huu na mtaa huu na mtaa huu, sasa fanya. Hivyo basi ataka ST sasa. God is love. He has never been hate. Hakuna definition nyingine anaweza kumpa Mungu kama sio upendo. Sisi ndio tunamtafsiri kwa sababu tunataka kukaa kama yule mwana mkubwa. Hello. Unamwambia kwa haya niliyofanya Mungu hausogei. Alafu anakuambia unajua niliyoyasogeza na huyajui. Wewe tu umekaa miaka yote hayo, kwanza uombi, umefika sehemu ya kuoa ndio unambania kwenye engo. Kwamba sasa hapa nataka kuwa serious. Ajali ulizoziepuka ulikuwa serious eh? Ili eneo ili. Unajua mtu akishakwambia namna hiyo, ile eneo inaanza kuwa kubwa. Eneo la ndoa, muwe makini, muwe serious. Ukishasema tu hivyo inaanza kuwa gumu. Kwa nini? Kwa sababu kikija kirahisi unaona haijatoka kwa Mungu. Ndio maana shuhuda nyingi, nisikilize vizuri, sitaki kumwoffend mtu. Shuhuda nyingi ni shuhuda za mashindo baada ya matatizo. Hamna shuhuda za mambo mema. Kwa mfano, nisikilize vizuri. Kwa mfano, nimeenda kwa Neema akiwa msichana, nikamwambia nataka nikuoe, alafu akakubali kesho. Siwezi kushuhudia hiyo. Lakini kama amenizungusha miezi 12 na robo, ushuhuda. Kama Mungu amekusamehe dhambi zako zote, unauliza namna gani? Piga magoti kirahisi. Kwa sababu sisi definition ya matokeo ni mpaka tuteseke. Shuhuda ni matokeo ya mazito mazito mazito. Yaani ugonjwa nimeomba miaka 10 ndio nimekuja kupona. Aliyeombewa dakika moja akapona sio shuhuda. Shuhuda ni angalia, nimeenda hospitali, nimeenda Nairobi, nimeenda India, nimeenda, ndio inakuwa ushuhuda mkubwa. Lakini sikiliza, ushuhuda mkubwa ni jambo gumu na hufanyika kirahisi.
Kwa sababu it talks more of God than your efforts. Kitu ambacho kinakutesa sana kikifanyika kirahisi inazungumza habari za Mungu zaidi kuliko habari zako. Hello. Yeah. Simame. Mtazame baba yako tofauti aisee. Kila mara unapomtazama Mungu, kila mara kwa Mungu amekupa, fanya kama mwana. Usiseme Mungu nafanya unilipe, hata kama usipolipwa fanya kwanza. Kuangalia kiwango cha mshahara, huyo ndiye anafanyaga vizuri. Lakini wale ambao wanasema kwani ananipa shilingi ngapi kwanza, ndio inakuwaga issue. Mungu anataka kukuponya hapa. Bwana asifiwe. Nataka umekuwa ukiomba huu ugonjwa, nikiingia kwenye mafungo marefu ndo utatoka. Nothing is too hard to God. Unajua the best tactic ya kushinda vita vya kiroho ni suffering. Wengi hawajui. Wanafikiri spiritual warfare ni kupigana, ni kuangusha milima, ni kukamata. Hakuna Mungu kama wewe. You don't have to stay with the sickness. It's from the devil. Yes. Naomba wachungaji tuwaje hapo nyuma kidogo. Jesus.
Hakuna Mungu kama wewe.
Wakati wanaimba kwa sauti ya chini, nataka niombe pia na watu wa aina hii.
Hakuna
Kuna mtu ana jambo ameliombea muda mrefu.
popote,
Amejitahidi njia zote, lakini imefika mwisho wa akili yake. Tunataka tuone nguvu za Mungu zinavyo solve hicho ambacho unaona kigumu kwa njia rahisi. Naomba usonge mbele. Hautamwambia mtu yeyote. Akili yako imefika mwisho kabisa. Sio jambo ambalo liko ndani ya uwezo wako. Imefika mwisho. Umesema I have no direction.
popote, hakuna,
Nataka tuombe. Hebu nyanyua mikono yako juu. Mwambie Mungu hakuna. Yes. Hakuna.
popote.
Hakuna.
Hakuna Bwana, si kwa majeshi
Si kwa jitihada zetu,
wala silaha,
kwa nguvu zetu.
ni kwa
Hii ni kazi ya Roho wako.
Roho Mtakatifu,
Jesus. Hey!
wala silaha,
Thank you Father. Asante kwa upendo wako.
ni kwa neema yako Roho Mtakatifu.
Jesus.
Hakuna, si kwa majeshi
Yes. Fikiria upendo wa Mungu ulivyo kwako.
wala silaha,
Jesus. Jesus.
ni kwa Roho.
Ambaye unaumwa, weka mkono kichwani. Jesus. Jesus. Wengine endeleeni kuomba. Jesus. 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 Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za yule adui. Na kazi za ile adui zikiletwa nuruni, zinajua yeye ndiye anayezitenda. Shekorabosatele. Uponyaji wa Mungu ni halisi sana. Ni halisi kuliko dawa unazotumia. Uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Jesus. Hekima ya Mungu iko juu yako kusaidia. Akili yako ilipofika, Baba hajashindwa. Upendo wa Mungu unatenda sasa ndani yako. Hekima ya Mungu inatenda kazi. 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 Wachungaji waendelee kuweka mikono. Hekima ya Mungu inatenda kazi. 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 Hekima ya Mungu inatenda kazi ndani yako. Hekima ya Mungu inatenda kazi ndani yako. Hekima ya Mungu inatenda kazi ndani yako. Mwisho wa akili zako sio mwisho wa akili na uwezo wa Baba. Baba anakupenda. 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 Jesus. Jesus. Udhaifu wowote kwenye mwili wako, pokea uzima mkamilifu. Pokea uzima mkamilifu. Pokea uzima mkamilifu. Wakati unaomba, kuna mawazo Mungu anapitisha kwenye akili yako. Kuna mawazo Mungu anapitisha kwenye ufahamu wako, namna ya kufanya. Hekima ya Mungu inatenda kazi hata sasa. Kuna mtu anaanza kupata direction ya namna ya kutoka kwenye hiyo hali anayopitia. Cha muhimu wewe ni kuchukua hatua, kwa sababu Mungu ameshaachilia hekima yake. It's not hard. Ni rahisi. It's not hard. Ni rahisi. Jesus. Kama kuna mtu alikuja wakati anaumwa, anasikia maumivu na sasa hivi bado anasikia haya maumivu, nyosha mkono juu. Ulikuja unasikia maumivu na bado unasikia, nyosha mkono juu. You had pain na bado unasikia hizo pain. Nyosha mkono juu, sikunje ngumi, nyosha mkono kama bado maumivu yapo. Cheki, cheki, cheki kama maumivu, kama ni mgongo, kama ni kiuno, proof, cheki. Angalia kile kilichokuwa kinauma, test it. Kama ulikuwa huwezi kuinama, inama. Kama ni uvimbe, uangalie, ucheki. Ucheki. Kama ni uvimbe, ucheki. Kama ni mguu unaumwa, ucheki sasa hivi. Jesus. Kuna ambaye anasikia ameponywa. Kuna mtu anasikia ameponyaje? Aliyekuwa anasikia maumivu na hasikii tena. Yupo?
Nyosha mkono kama yupo. Ulikuwa unasikia maumivu na usikii tena. Jesus. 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 Wewe ni mzima katika jina la Yesu. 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 Hekima ya Mungu inatenda kazi ndani yako katika jina la Yesu. Hekima ya Mungu inatenda kazi ndani yako katika jina la Yesu. Mungu atakupa cha kufanya.